Okay, tusikilize swali hapa. Anasema, bro, samahani, kuna mwanamke mmoja nimemtongoza wiki kama 4 zilizopita na amenikubalia twende tukashiriki naye tendo. Hivyo basi kuna video yako moja ambayo niliiona ambayo unaonyesha jinsi ya kumkojoza mwanamke kabla ya kumwingilia. Naomba unisaidie hiyo video pamoja na tips za kuweza kuniongoza ili niweze kufanikiwa kumkojoza mwanamke huyu. Anasema, bro, huwezi amini mwanamke huyu ndio mara yake ya kwanza kwenda kusex. Naomba unisaidie kwa hilo. Okay. I say, hii ni message bora sana ambayo nimeipata. Huyu ni one of my followers, my subscribers ambao wako hapa YouTube. Aliona kuna video moja ambayo niliongelea jinsi ya kuweza kumkojoza mwanamke kabla ya kumwingilia. Na hiki ni kitu muhimu sana ambacho wanaume wengi wanatakiwa waweze kujifunza. Wanaume wengi wanatakiwa waweze kukielewa kabla hujaenda kushiriki tendo la ndoa na mwanamke. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Mwanaume lazima ujue jinsi ya kuweza kushughulika na hayo maeneo. Sasa kwenye kesi ya huyu mwanaume anasema kwamba hajawahi, huyu mwanamke anaenda kukutana naye kwa mara ya kwanza, hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Siku zote huwa tunasema mechi ambayo ni ya ugenini, mechi ambayo ni ya first time au kwa mara ya kwanza ya kigeni, unatakiwa uweze kufanya vizuri zaidi. Sasa nini cha kuweza kuzingatia hapa kwa hatua ya kwanza? Hatua ya kwanza ni muhimu sana mwanaume unapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza kuhakikisha unatuliza akili yako. Lakini sio hivyo tu, kuhakikisha pia unamwandaa mwenza au mwanamke ambaye unayekwenda kukutana naye, unamwandaa kisaikolojia kwanza kabla ya kumwandaa kimwili. Elewa tofauti hizi mbili, kuna kumwandaa kisaikolojia na kumwandaa kimwili. Kumwandaa kisaikolojia maanake ni kuiandaa akili yake uone kile kitu ni cha kawaida, especially kwa yule mwanamke ambaye kama ni kweli hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Maanake lazima uweze kuandaa akili yake, uweze kuandaa ubongo wake, aone kama kile ni kitu cha kawaida, asiwe na hofu, asiwe na uoga wa aina yoyote ile. Kwa hiyo ni vitu vya msingi na vya muhimu sana kuweza kuvizingatia, especially kwa yule mtu ambaye yeye anakwenda kushiriki tendo la ndoa na mwanamke kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unapomwandaa mwanamke kisaikolojia, hapa tunamaanisha nini? Unapomwandaa mwanamke kisaikolojia, kama kuna vitu vilivyokuwa vinamsumbua katika akili yake, aidha alikuwa na madeni ya vikoba, aidha alikuwa na migogoro labda nyumbani, ana migogoro na wazazi wake, ana migogoro fulani na ndugu zake, anatakiwa alipe kodi ya nyumba let's say, hivyo vitu vyote vinamuumiza kichwa. Kwa hiyo unavyomuandaa kisaikolojia, manake una refresh akili yake, una fresh ubongo wake, vile vitu viweze kuondoka na hicho kitu akione kwamba ni cha kawaida na cha kimazoea. Asilimia kubwa ya wachumba wengi wanapokuwa kwenye uchumba wana hiki kitu, wanaandaana kwa kisaikolojia sana, wanakuwa na chatting za mara kwa mara, wanakuwa na chatting zinazohusu tendo la ndoa. Wanaume wengi wanapoingia kwenye ndoa, hiki kitu kinaanza kupotea na kuondoka kabisa, jambo ambalo ni hatari na sio salama katika afya ya kimahusiano au afya ya tendo la ndoa baina ya watu wawili ambao wanaotaka kuboresha tendo la ndoa liendelee kubaki katika kiwango cha hali ya juu kila itwapo leo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumwandaa mwanamke kisaikolojia, lakini pia hatua ya pili ni kumwandaa kimwili. Na katika kumwandaa kimwili, katika video ambayo anasema aliiona hapa YouTube inasema mkojoze mwanamke kabla ya kumuingilia, maana yake ni kwamba unatakiwa kupitia yale maeneo 12 ambayo unayoyatumia kuweza kumwandaa mwanamke. Hakikisha mwanamke huyu amefika kileleni au amemaliza hamu yake ya tendo la ndoa au amefika katika kile kilele. Mwanamke anaweza akafika kileleni kwa njia ya maandalizi. Hii ni tip mojawapo ambayo mwanaume anatakiwa ufahamu. Mwanamke huyu katika ile maeneo ya 12 Kuna sehemu zake za miisho ya fahamu ambazo ndizo zinazomchanganya zaidi na ndizo ambazo mwanamke huyu akiguswa anaweza akafika katika kilele cha hali ya juu zaidi, jambo ambalo linaweza likamshtua mwanaume ambaye kama anamfanyia hivi vitu mwanamke ambaye anafanyiwa kwa mara ya kwanza na endapo hajawahi kukutana na hali kama hii. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa unamwandaa mwanamke, hakikisha mwanamke anakojoa kwanza. Mwanamke anaweza akafika kileleni kwa kulambwa chuchu zake, kunyonywa chuchu zake, kwa kuchezewa shingo, kwa kunyonywa kisimi chake, kukilambalamba, kukibusubusu, kuking'atang'ata, kuchezea lile lips za uke wake, lips mashavu ya uke wake jinsi yalivyo. Mwanamke anaweza akafika katika kilele cha hali ya juu sana. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho cha msingi sana mwanaume unatakiwa uweze kufahamu na uweze kukizingatia. Endapo una changamoto hiyo, hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, nina video clips maalum. Video hizi natuma kwa njia ya Telegram. Kama Telegram itakuwa inakusumbua, ninakutumia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo chukua video hizi, lakini pia nina pamphlet ama nina jarida ambayo utakalo kuongoza mbinu za kuweza kumwandaa mwanamke kisaikolojia. Lakini sio hivyo tu, utapata na ofa ya ushauri na saa kuweza kuongea na mimi for free. Nitakupa mbinu unamwandaaje mwanamke kisaikolojia. Nitakwambia hatua kwa hatua, step by step. Sasa hii inaenda both side. Inawezekana wewe ni mwanamke pia unatazama video hii, unataka kujifunza unamwandaaje mwanamume wako kisaikolojia. Njoo nikusaidie, nikupe shule. Hakuna elimu ya bure. Video clips hizi nazitoa kwa gharama ya shilingi 15,000 pamoja na ushauri na saa. Nimekupunguzia gharama ya chini kabisa ni shilingi 10,000. Nikikutumia kwa 10,000 maanake hutoweza kuweza kuongea na mimi. Nitakutumia video clips ambazo zina maelekezo yote kabisa, lakini ukihitaji package yote pamoja na ushauri na saa kuweza kuongea na mimi, nitakufanyia kwa shilingi 15,000. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Takie siku njema. Ukihitaji video, ukihitaji ushauri na saa kuweza kuongea na mimi, ni check kupitia namba ifuatayo 0765 493 645, 0765 493 645. Nikutakie mchana mwema na Mungu akubariki.